Na hata kama hauna maandiko, si uko nayo kwa Play Store. Simu za kisasa zina maandiko. Ni vizuri kujikumbusha na ni vizuri kutafuta ukweli wa Yawe kama vile dhahabu hutafutwa kwenye migodi. Kwa hivyo nataka tusome katika Walawi 23. Nitaishi kuambia Yawe yako na sikukuu zake, ili tujiulize sikukuu ambayo watu wanagojea ya Monday ni ya ukweli ama ni ya uongo? Ni ya ukweli ama ni ya uongo? Kwa sababu maumbwa bado wanaendelea kuhubiri ati Yesu alizaliwa tarehe 25, lakini ukiwauliza maandiko wanasema ya kwamba hiyo imepitwa na wakati. Ukiwauliza maandiko wanakuambia ya kwamba unapinga kuzaliwa kwa Yesu. Hatupingi kuzaliwa kwa Mwokozi, lakini ni wapi kwenye maandiko ameandikwa amelizaliwa mwezi huu? Kwa hivyo watu wengi wanatafuta habari hiyo, lakini kwa sababu imewekwa pale iwachanganye walimwengu, ili kwa sababu wanampenda Mwokozi wawe wakisherehekea kile ambacho hakuna. Hebu angalia, angalia tu kwa macho yako, haufai kuambiwa. Hewa imechacha, watu wamekuwa wazimu kwa sababu ya mambo ambayo hayana msingi. Wengine wanakosana, eh? Mzee anaingiliwa na mama, anaambiwa unipendi. Kwa nini hujaninunulia nguo ya Krismasi? Watoto pa hapo hapo wanaanza kugombanisha baba yao, baba, tunataka hii na ile ya sikukuu. Ni kama hiyo kuwa utakula siku hiyo, na wengine watavaa alafu waiweke kando. Na unajua wanawake ambao ni werevu huwa wanasema ni mix and match. Akivaa nguo ya sherehe fulani, hiyo anaiweka.